Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Esma Platnumz. Esma bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram alikuwepo pia siku ya jana by the way kwenye tukio kubwa la utambulisho wa msanii wa pale WCB. Msanii ambaye kiukweli amepokelewa kwa ukubwa. Msanii ambaye kapokelewa kwa ukubwa, watu wamempenda. Na by the way ndo anakuwa msanii wa kwanza wa Singeli kusainiwa pale Wasafi. Jamaa anaulizwa kwamba wasanii wa Singeli mpo wengi na wote mnafanya vizuri. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe ndo usainiwe? Lakini jamaa akajibu kwa kusema kwamba unajua sio kwamba eti mimi naimba sana, wote tunaimba vizuri, wote tunaimba sana. Lakini mpaka kuja kuona mimi niko hapa leo ni kamati imekaa. Kwa siwezi kujua kwamba wameangalia nini kutoka kwangu mpaka wakanichagua. Lakini namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kunipa kipaji kilichopo ndani yangu mpaka leo niko hapa. Unaona bwana. So jamaa fulani hivi ambaye anaonekana pia ni smart. Hapo angelikuwa mwingine angesema mimi bado najua sana, mimi naimba sana. Lakini amesema jamani, hilo mimi silijui, lakini mimi natumaini kamati mpaka kuja kunipitisha labda imeona kitu kikubwa ndani yangu. Kwa ndio maana nimepewa nafasi ya kuja kukaa hapa. Kwa hiyo of course ilikuwa ni tukio kubwa, tukio zuri. Na Esma Platnumz pia alikuwepo, dada wa Simba, dada wa Diamond Platnumz. Sasa bwana, kitu ambacho Esma kakifanya, ikabidi bwana ni kusogezee pia mwana Together, ni kwamba Esma ameweza kumposti mama mkwe. Esma ameweza kumposti mama mkwe ambaye ni KHADIJA Kopa. Unaona bwana, Esma ameweza kumposti mama mkwe ambaye ni KHADIJA Kopa akiwa na perform pale kwenye jukwaa la utambulisho wa msanii mpya wa Wasafi. Unaona bwana. Na KHADIJA Kopa bwana, kama tunavyofahamu, shughuli nyingi kwelikweli za Wasafi lazima anapewa nafasi ya kuperform. Shughuli nyingi za Wasafi lazima anapewa nafasi ya kuperform. Kwa hiyo siku ya jana pia aliweza kupewa nafasi ya kuperform na Esma Platnumz kama mtoto ambaye ni huyu sasa ni mama mkwe wake amekuja hapa na kumpost alafu na kuandika kwamba Mama KHADIJA Kopa unazeka na uzuri wako. Unaona bwana, anasema ZUCHU umeona kifesi hicho? Unaona bwana, so akamwambia ZUCHU kwamba ZUCHU umeona kifesi hicho, umeona kisura cha mama umekiona kisura cha mama ZUCHU kwamba bwana mama Khadija, mama ZUCHU ambaye ni KHADIJA Kopa anazeeka na uzuri wake, anazeeka na kifesi chake, anazeeka akiwa very very beautiful. Unaona bwana. So hii hapa anasema ZUCHU bwana umekiona kifesi cha mama, umekiona kifesi cha mama kilivyo kizuri ZUCHU. So yeah, huyu ni mama mkwe, na hapa ndipo watu ambapo wanatuchanganyia zaidi kwamba je, ni TANASHA au ni ZUCHU? Lakini TANASHA ndo hivyo. Wakenya wanasema TANASHA hawezi kurudiana na Diamond Platnumz bwana. TANASHA yuko pale kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anampa malezi ya baba na mama mtoto wake ambaye ni NJ, lakini hana mpango wa kurudiana na Diamond Platnumz. Unajua tena Wakenya kwa kujifariji. Unaweza kukuta huyo mtu wao, kwa sababu mwanzo alisema TANASHA Donna Oketch arudiagi matapishi, lakini kwa sasa hivi TANASHA yuko Bongoland. TANASHA Donna Oketch arudiani na Diamond Platnumz, lakini unaweza kukuta huyo TANASHA Donna Oketch anarudiana na Diamond Platnumz na wenda wamesharudiana, wanazagamuana kila siku. You never know. Ya dunia ni mengi bwana. Ya dunia ni mengi bwana. Kwa hiyo ya kila kitu kinawezekana chini ya jua, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So Esma na kutupostia mama mkwe, manake kuna kitu kwamba inawezekana Esma anayakubali mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kuliko Diamond Platnumz pamoja na TANASHA Donna Oketch, kwa sababu tangu aje TANASHA Donna Oketch hajawahi kupostiwa na Esma Platnumz, hajawahi kupostiwa na Esma Platnumz. Mtoto wake pia alipostiwa, NJ alipostiwa siku ya birthday yake tu, lakini hizi siku zingine hapana. Video zote tunaziona kwa Mama Dangote, lakini kwa Esma Platnumz hakuna kabisa kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaimagine hapo kuna nini.
kati ya Esma pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sitaki kukuza mambo msije mkanitukana.
Divorce. Tuko hapa. Tuko hapa tutakuona. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D-Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu ya wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D-Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika.